Mambo yako yakoje? Karibu sana kwenye FashionFact. Nafasi yako ya kupata info zote ndo hii hapa. Na siku ya leo bwana, nataka nikupatie list ya wachezaji mpira ambao kwa namna moja au nyingine wanaonyesha effort kubwa sana kwenye kuvaa. We all know kwamba wachezaji mpira wetu bwana, kidogo kuna wanakuaga na shida kwenye kuvaa. So leo nitakupatia list ambao kidogo wao wanajitahidi kwenye kuvaa, na nitakupatia list ya baadhi ya wachezaji mpira ambao kwa namna moja au nyingine tuna hawa aisee ndo wanafanya wengine wasionekane na kuonekana wachezaji mpira wote wa Bongo hawajui kuvaa. So you don't have to go nowhere, kaa na mimi ili uweze kupata list fully. Moja kati ya mchezaji mpira ambaye anajitahidi kuvaa na huyu ni goalkeeper wa Simba, anaitwa Aishi Manula. Tunamfahamu huyu kijana na mbwembwe zake nyingi, lakini yeye kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema anajitahidi kwenye kuvaa, na wakati mwingine huwa anapuyanga, lakini at least tunaona kidogo anaonyesha effort za kuvaa na kuonekana smart. So Aishi Manula uko kwenye listi yetu ya moja kati ya wachezaji ambao wanajitahidi kuvaa, na uzuri ni kwamba wachezaji mpira wa Tanzania asilimia kubwa sio kwamba wanajua kuvaa au sio kwamba hawajui kuvaa, yani wako middle. Sasa kuna wale ambao wako middle lakini wanaonekana yani kidogo. So Aishi Manula ni moja kati ya kipa ambaye anajitahidi kwenye kuvaa, na tunakupa hongera zako na tunaomba upambane, update your game ili mwakani 2021 ukija basi uje kitofauti na usituvalie yale manguo yako ambayo sometimes yanawaka kote. Inabidi utafute namna fulani hivi ya kutengeneza muonekano wako ukawa bora zaidi, kama ambavyo unahakikisha unanyoa kila wakati na kuchonga nywele zako vizuri. Tunatambua uwezo wake akiwa kwenye uwanja. Yes, namzungumzia Pascal Wawa, huyu ni kutoka Simba, ni moja kati ya mchezaji ambaye kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema tunatambua effort yako ya kuvaa na kiukweli unajitahidi kwa namna yake. So tunakupa sana za kutosha na hakikisha 2021 unaingia kivingine na kuupdate game yako zaidi. Hivyo hakikisha na wewe unajitoa kimasomaso katika msafara wa mambo ambao watu wanasema kwamba wachezaji hawajui kuvaa, basi hakikisha unaonyesha effort za kutosha ili wanaposema wachezaji hawajui kuvaa basi wakutoe wewe wasema lakini Pascal Wawa anavaa kinoma noma. So Pascal Wawa uko kwenye fresh list yetu ya wachezaji ambao wanajitahidi kwenye kuvaa. Anatokea Yanga, anaita Tuisila Kisinda. Yes, huyu ni moja kati ya mchezaji wa Yanga ambaye kwa namna moja au nyingine tunaona effort zake kwenye kuvaa na kiukweli anajitahidi sana kwenye kuvaa. So salute sana kwako Tuisila kwa sababu unaonyesha uwezo wako wa kucheza mpira, lakini pia unaonyesha uwezo wako wa kupangilia code zako, japokuwa sio sana, lakini at least unajitahidi jitahidi kwenye kuvaa. So na wewe tunakuweka kwenye fresh list yetu. Huyu pia ni kutokea Yanga, anaitwa Yasini Mustafa. Ni moja kati ya chalia ambaye kiukweli ukimwangalia muonekano wake ana muonekano mzuri, lakini pia huwa anahakikisha anavaa vizuri. So Yasini Mustafa tunakupa salute sana kwa sababu unajua ni nini ambacho unataka kukivaa. Anaitwa Chama, anatokea Simba na mshikaji wake sana Simple the Boy. Chama kiukweli na yeye anajitahidi sana kwenye kuvaa, hivyo tunakupa salute sana katika wale wachezaji wa Tanzania ambao hawajui kuvaa, lakini Chama anajaribu kujitoa katika hilo kundi na kuwa moja kati ya wachezaji wa Simba ambao wanavaa vizuri sana. So Chama, salute sana kwako kwa sababu unajua ni kitu gani unavaa, na ninadhani ni kwa sababu unaongozana na Simple the Boy. Yeye ni mtoto wa mfalme maarufu kama Prince Dube. Yeye anatokea Azam na ni moja kati ya mchezaji ambaye anajitahidi kwenye kuvaa, na sisi kama Team FashionFact tunampa salute sana yeye kwa sababu anajua ni kitu gani ambacho anataka kuvaa. So Prince Dube, hakikisha 2021 tunapoingia unajaribu kuupdate muonekano wako na kuto kuvaa kawaida kama ambavyo sasa hivi unavaa, licha ya kuwa umekizi vigezo vya kuwa kwenye fresh list yetu, lakini tunaomba 2021 unapoingia ujaribu kuupdate muonekano wako na uwe kinara katika wachezaji wa Azam ambao wanavaa vizuri. Huyu anaitwa Mohamed Hussein Zimbwe aka Shabalala. Huyu jamaa bwana, ukiachana na rangi yake kuwa ya Kiafrika kabisa, yani uzungumzia ule weusi fulani hivi, nadhani ni kutokana na kufanya mazoezi kwenye jua kali na vitu kama hivyo, lakini huwa anajitahidi kwenye kuvaa. Hussein Zimbwe, naomba nikwambie tu kitu kimoja cha kwamba hakikisha mwaka 2021 tunavyoingia una update muonekano wako. Yaani sasa hivi mtu akiingia kwenye page yako akiangalia, yes, kuna somehow unajitahidi, lakini naomba nikupe nusu, yani uko kwenye danger zone kati ya watu ambao wanajua kuvaa na hawajui kuvaa, yani uko katikati. Inategemea na mood yako ya siku, umeamka vipi, na ukiamka vizuri ndio huwa unavaa vizuri, lakini siku nyingine ukiamka vibaya unachokivaa huwa hata sisi hatukielewi. So tunaomba 2021 uhakikishe una update game yako ya uvaaji, na unapoingia uwe unaingia kweli tunasema kweli huyu ni mchezaji wa Simba na anajua nini anachokifanya na anajua anavaa nini. Anaitwa John Bocco. Umaarufu wake ni mkubwa sana, yani ukisikia jina la John Bocco na uwezo wake akiwa kwenye uwanja unasema yes, huyu jamaa ni hatari kinoma noma, na unaweza ukatamani Hata kuonana naye, lakini personality yake baada ya kuvua jersey akiwa uwanjani, anapokuwa mtaani, vitu anavyovivaa kiukweli unaweza kusema wale Kishandu. Unamfahamu Kishandu? Yani yule mwizi wa kukopua mizigo midogo midogo. So John Bocco, wewe ni moja kati ya brand kubwa sana katika ulimwengu wa sports, hivyo unategemewa sana kwenye kutambulisha mpira wetu, lakini namna unavyovaa, uvaaji wako na namna unavyojiweka kiukweli unaonekana kama mwizi, na wakati mwingine unaharibu brand yako kwa kuvaa vitu ambavyo havieleweki. So John Bocco, wakati wako huu wa ku wake up, amka asubuhi, osha uso wako vizuri na hakikisha unaitengeneza brand yako vizuri. Yani wenyewe wanakuambia bora uchelewe lakini ufanye cha maana kuliko kuwahi na kufanya kitu cha ajabu. Anaitwa Kaseke, yes, ni kutoka Yanga. Huyu bwana akivaa jezi unasema mchezaji huyu hapa, na jezi kiukweli huwa zinampendeza sana, lakini sijui kuna shida gani akivaa nguo zingine anakuwa hapendezi. Nadhani labda ni kwa sababu anajichukulia poa na ule umaarufu wake akiwa uwanjani watu wanapompigia kelele ndio anadhani cha umuhimu zaidi hicho, kwa sababu ni watu wengi wanamuona, na kusahau ya kwamba kuna watu wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wengine wanakutana naye hata live, lakini vitu ambavyo anakuwa anavivaa mashabiki zake wengi wanalalamika kwa sababu anakuwa anavaa kawaida sana, na sio tu kawaida bali anakuwa anavaa kiuchafu, yani hapendezi. Na unavyojua kama ukivaa vitu vingi kwa wakati mmoja au ukivaa vitu less lakini sio vizuri, unaonekana ni mchafu. Hivyo hakikisha unatengeneza brand yako vizuri, na 2021 tunapoingia katika fresh list yetu ya mwakani, naomba uwepo kwenye list ya wachezaji mpira ambao wanavaa vizuri. Huyu bwana anatokea NAMUNGO, anafahamika kwa jina la Lucas Kikoti. Huyu mchezaji bwana, kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema ni moja kati ya wachezaji ambao wanavaa vibaya sana. Yani muonekano wake ukiuona lazima ushtuke kwanza. Huyu mtu katokea wapi? Yaani utajiuliza maswali mengi, anafanya issue gani? Kazi zake haziruhusu yeye kupendeza au ni nini? Lucas, naomba ubadilishe muonekano wako kuanzia sasa hivi ambavyo unatazama FashionFact na kuanza kuvaa vizuri. Hakikisha unavaa nguo safi, lakini sio tu kuvaa nguo safi, bali hakikisha unapangilia nguo vizuri. Kama hauko kwenye mahusiano na mtu ambaye anajua kuvaa, basi hakikisha unatafuta ma stylist hata mara moja moja kuwashtua watu kwa kuvaa vizuri, lakini sio kujichukulia poa na kuvaa vitu ambavyo havieleweki. Na hapa nataka nimzungumzie Farid Musa, namba 17 mgongoni. Huyu ni kutoka Yanga. Huyu jamaa bwana anajitahidi sana kupangilia nguo zake, na ukimuona unaweza ukajiuliza huyu ni msanii au mchezaji mpira, kutokana tu na namna ambavyo anahakikisha muonekano wake unakuwa fresh kinoma noma. Hivyo Farid Musa, naomba tukupe shout za kutosha, na wewe ni pendekezo la Simple the Boy, kwani mara zote kabla hajatoka huwa anahakikisha anapita kwenye page yako kidogo kuangalia umetupia kitu gani, ili na yeye aweze kuupdate kwenye kabati lake. So nakupa shout sana za kutosha kwako Farid Musa kwa kuhakikisha muonekano wako unakuwa fresh kinoma noma. Yes, ni time ya don't do it, ni wakati wako wa kukupatia warning ni kitu gani ambacho utakiwa kufanya ama kuvaa when it comes to fashion. Na siku ya leo bwana, as we all know, tuko katika msimu wa sikukuu na wazazi ndo time yao ya sasa hivi ya kwenda kuwanunulia watoto wao nguo, lakini unatambua ya kwamba kuna baadhi ya nguo katika kipindi hichi cha joto mtoto wako unatakiwa kumwepusha kuvaa. Nataka nizungumze na wazazi ambao wao kipindi hichi cha sikukuu wameamua kuwanunulia watoto wao makoti au kuwanunulia magauni ambayo yana lace nyingi sana ndani, ambayo huenda akawa na joto kubwa sana na kumfanya mtoto awe ana sweat sana. Hivyo nataka nikwambie wewe mzazi ambaye una mpango wa kwenda kumnunulia nguo au tayari umeshamnunulia nguo, hakikisha mtoto wako unamnunulia nguo ambayo haina matirio mazito, ambayo inapitisha hewa ili kumwepusha mtoto wako kuanza kupata joto na kutembea hatua chache tu na wenzie, na baada ya hapo kuanza kuvuja jasho. So don't do it kwa kumnunulia mtoto wako nguo nzito leather au hata kumnunulia makoti kipindi hichi cha sikukuu, kwa sababu tuko kwenye msimu wa joto. Ulikuwa wakati mzuri sana wa mimi na wewe kuweza kukupatia list ya wachezaji mpira ambao kwa namna moja au nyingine wanajitahidi kuvaa, ama vipi? Yes, na wewe pia unaweza ukashare na mimi chochote ambacho unacho kuhusiana na masuala mazima ya fashion kupitia Instagram page yangu ambayo ni Anderson Dickson. Asante za kutosha kwa plus 255 Lounge waliopo hapa Mikocheni. Pia salute sana kwa madirector anaitwa Ali Mapicha Picha.